Jumuiya ya wanahabari Uganda imejiunga na wenzao duniani kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Wakati kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa uchaguzi na vyombo vya habari, wanahabari wa Uganda wametumia fursa hiyo kulaani vitendo vya mamlaka ya mawasiliano kuagiza wamiliki wa vyombo vya habari 13 kuwasimamisha kazi wakuu katika idara za habari.
For one, media houses have not been given an opportunity to defend their positions. The crime against them is not established. You kind of acting in a more partisan way that the UCC is doing now.
Huku Uganda ikiwa katika nafasi ya 125 kati ya mataifa 180 duniani kuhusiana na kuheshimu haki za vyombo vya habari, wanahabari katika nchi hiyo hukumbwa na changamoto nyingi za kudhalilishwa na kushambuliwa na vyombo vya usalama na hata wananchi wakati wakiendesha kazi zao. Hii huhatarisha maisha yao.
Wakati ambapo wanahabari wenzetu tunaona shambuliwa wakati wa maandamano, wakati wa kuna vurugu zozote, wanahabari wakati ambapo wanasaka kuleta picha kwa wananchi kuelewa. Hayo mambo yote kweli yanatia hofu sisi kama wanahabari hapa Uganda.
Kote duniani, wanahabari hukumbwa na hali hizi za kunyanyaswa na hata kuuawa. Hata hivyo, wanaharakati wa kupigania haki za binadamu wanahimiza wanahabari kufahamu kuwa wao ndio wako kwenye mstari wa mbele katika kupigania haki za binadamu, na hivyo wasife moyo, ila mamlaka za nchi zichukue hatua kurekebisha hali hii.
During the course of your work, when you are defending human rights, you must do it in a peaceful manner.
Siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ilitengwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1993.